Zaidi ya kaya 160 katika vijiji vya Malamba, Miule, Mweru Sokoni na Mweru Shuleni vilivyopo wilayani Tandahimba mkoani Mtwara hazina mahali pa kuishi baada ya mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali kubomoa na kuezua paa za nyumba zao.
Katika tukio hilo mtu mmoja amekufa na wengine wanne wamejeruhiwa. Tujiunge na mwandishi wetu Martina Ngulumbi kwa taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Mvua kubwa ilionyesha tarehe 25 majira ya saa 10 jioni ikiambatana na upepo mkali katika vijiji vya Malamba, Miule, Mweru Sokoni na Mweru Shuleni wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara imesababisha kaya 167 kukosa mahala pa kuishi na kusababisha kifo cha mtu mmoja.
Hizo bati za juu zilirushwa na upepo na kuelekea mbali kidogo kama mita 20 hivi kutoka eneo la nyumba, ambako huko zilifikia hatua ya kumdondokea mamangu mzazi ambaye alikuwa ametoka kwenye nyumba hiyo akajaribu kukimbia hiyo hali iliyokuwa imetokea, ambacho alivyotolewa baada ya kama robo saa na wasamaria wema ili wampeleke hospitali. Kwa bahati mbaya alipofika hospitali alifika wakati ameshakufa tayari.
Kwa ombi langu la serikali, naomba iweze kutupa msaada ambao wa kuweza kujikimu kimaisha. Kwa mfano chakula sasa hivi hatuna.
Akitoa taarifa ya tukio hilo kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, mkuu wa wilaya ya Tandahimba Sebastian Waryuba amesema hali ni mbaya baada ya uharibifu kuwa mkubwa, huku kaimu mganga mkuu wa hospitali ya wilaya Hassan Mkwanga akisema majeruhi wanaendelea vizuri.
Jumla ya tani 1.5 ya unga wa sembe, maharage kilo 750 na chumvi pakiti 150 zimegawiwa kwa wahanga kuanzia kilo 8 hadi 9 za unga wa sembe na kilo 4 za maharage kwa kaya, na hakuna malalamiko yoyote, malalamiko Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Vyote vikiwa na jumla shilingi milioni 3,550,000. Pia wilaya imetoa rambirambi ya shilingi 100,000 kwa ajili ya kaya iliyofiwa. Fedha hizo zote zimetoka katika halmashauri ya wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa hiyo majeruhi ambao waliotibiwa wanafikia 10, tupata kifo kimoja na wawili ambao wako hospitalini wamelazwa mpaka sasa hivi. Hali zao zinaendelea vizuri, tunategemea leo tutakuwa tumewaruhusu kurudi nyumbani kwao.
Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mtwara ikiongozwa na mkuu wa mkoa huo Halima Dendego imetembelea vijiji hivyo kutoa pole kwa wahanga na kuona uharibifu uliojitokeza ili kuchukua hatua za haraka, na kisha ikafika hospitali kuwajulia hali majeruhi na hatimaye kwenye kaya iliyopatwa na msiba.
Naona hali halisi tumeiona, kwa kweli wenzetu wamepata matatizo makubwa. Tumeona uharibifu kabisa wa nyumba uliosababishwa na upepo mkubwa, lakini kama kawaida tulivyosema, serikali ya wilaya imeshachukua hatua. Timu za tathmini katika maeneo yote manne zinafanya kazi. Naamini wenyewe wameniahidi mpaka kesho zitakuwa tayari kwangu, na sisi watakapotupatia kama mkoa, basi tutashirikiana nao kuona ni jinsi gani kwa haraka kabisa tunarudisha maisha ya kawaida kwa wananchi hao. Kwa hiyo mimi niseme serikali imeona hatuwezi kuwaacha wale wenzetu walioumia, tunawatakia kwa kweli wapone kwa haraka, na yule mama yetu ambaye tumempoteza tumemwombea kwa Mwenyezi Mungu ampokee salama salmini, ndio mwisho wa safari yake hapa. Lakini tuendelee kuwa wamoja, tuone kwamba hili ni tatizo, ni janga kama alivyo majanga mengine, lakini tuko pamoja.
Nikiripoti kutoka Tandahimba hapa mkoani Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.